Tumeangalia namna gani tunaweza kuwasaidia vijana wetu ambao wanacheza mpira sasa hivi, ambao mbali ya kupata ufadhili na udhamini, lakini pia namna gani vijana wanaweza kuonekana. Sasa TV3 tumezungumza nao, of course wanatusupport kila engo tofauti tofauti. Engo ya kwanza kwa maana kwamba wanaenda kuonesha sasa ligi daraja la kwanza, wanaanzia hapo kwa sababu ligi ya Premier tayari visibility TV right tayari imepata mtu, kwa wameanza na ligi daraja la kwanza. Kuonesha mpira sio kuonesha tu, lakini pia wanatusupport ki financial, kwa maana kwamba vile vilabu navipata chochote, lakini pia uendeshaji wa ile ligi yenyewe daraja la kwanza, kwa sababu ukiangalia ligi daraja la kwanza inachezwa mjini, shamba, kwa hiyo zile expenses pia nazo vile vile wanatusupport kwa namna moja au nyingine. Lakini pia mpira ukiwa unaonyeshwa itakuwa ni rahisi sasa makampuni mengine kuja kudhamini ile ligi yenyewe. Huwezi ukaenda wewe benki sasa hivi ukasema nataka uje udhamini ligi ya daraja la kwanza wakati ligi yenyewe haionyeshwi. Itakuwa tayari yule mtu anaweza kusema kwamba mimi visibility nitakuwa sipati kwa sababu mpira hauonyeshwi. TV3 wamekubali kuja kujoin na sisi kuona kwamba vipi tunaweza tukaubrand mpira wetu kupitia ye TV3 ligi daraja hiyo la kwanza. Lakini kama ulivyoona pale leo wamesema hawatoishia hapo. Tunaanza ligi daraja la kwanza, lakini chini huku sasa kuna Central, Junior, Juvenile, lakini pia kuna ligi ya wanawake, kuna ligi ya vijana under 20. Vijana wanacheza mpira mzuri, lakini ili wapate kuonekana kweli kama wanacheza mpira mzuri lazima waonekane aidha kwenye TV ama kutangazwa kwenye radio. Pale ndio ile hamasa itakuwa imepatikana zaidi. Kwa hiyo TV3 wameona ZFF mnajitahidi kadiri ya uwezo wenu, acha na sisi tujoin sasa tuone namna gani tunasaidiana kwenye uhalisia huo.
Ushirikiano wetu na ZFF umekuja hasa kwa kuanzia na maboresho ya ligi daraja la kwanza, ligi ambayo tunaamini ina watu wengi sana, ina wapenzi wengi na wafuatiliaji wengi. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana nao na si kuwadhamini, kwa sababu tunaamini udhamini wetu peke yetu hautatosha na tusingependa tufunge dirisha la watu kuja kudhamini. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa sababu pia sisi tuna kampuni zetu ambazo ni tanzu ambazo zitashirikiana na TV yetu kuhakikisha ligi daraja la kwanza inapata udhamini mkubwa kuliko huu ambao tunakuja nao sisi. Sisi tunaongeza nguvu kwenye kuhakikisha ligi yenyewe iko katika hali ya kudhaminika. Sababu sasa hivi bado kidogo kuna changamoto za hapa na pale, zikikaa sawa, tunaamini kuna watu wengi watapata fursa pia ya kuja kuweka chochote kitu ili kidogo na yenyewe iweze kuwa.
Watu hawaonekani, vipaji havionekani, lakini sasa kwa kupitia TV yetu TV3 pamoja na dekoda yetu ya Star Times ni kwamba sasa vipaji vinaenda kuonekana, lakini vile vile lazima watu waonekane kwanza ili waweze kupata wafadhili. Kwa hiyo sasa sisi ni tumeingia ushirikiano tu wa kuangalia ni jinsi gani kuonyesha hii ligi na vile vile sasa kuruhusu wafadhili waje, si kwamba tumelock. Pia anaweza kaja mtu akachukua sehemu ya title sponsorship, nikimaanisha inaweza kaja ikaitwa whatever hivyo kama ligi kuu inavyoitwa. Kwa hiyo lakini vile vile pia tunatoa fursa kwa wachezaji kwa sababu wanaenda kuonekana. Kwa hiyo hii ni network ambayo tunaweza kuitengeneza pia kwa wachezaji. Kwa hiyo fursa ziko nyingi. Kwanza kabisa lengo letu la kwanza ligi ionekane, alafu wachezaji waweze kuuzika kimasoko, kwa sababu Star Times haipatikani tu Tanzania, nchi zaidi ya 23. Kwa hiyo lakini Tanzania nzima sasa inaenda kutazama vipaji ambavyo viko Zanzibar. Kwa fursa zinaenda kufunguka nyingi sana. Lakini washirika wengine au sponsors wengine wengi sasa wataona nimeiona, kwa sababu siku zote kwenye mambo ya sponsorship mtu anataka return, ambao return yake investment ni nini? Matangazo anapata kwenye TV, lakini vile vile radio kupitia Coconut FM vile vile anasikika. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaenda kufunguka sasa. Kwa hiyo kwenye zao lenyewe la wachezaji, lakini vile vile kwa ligi yenyewe kuonyesha vipaji, lakini ni fursa pia kwa wadhamini tuje tushirikiane, tuone ni jinsi gani ya kunyanyua soka la Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.